Hijab kama inavyofahamika na watu wengi ulimwenguni ni vazi la staha katika dini ya Kiislamu linalovaliwa na wanawake au wasichana kujisitiri. Si mara ya kwanza kwa vazi hili kuibua utata hasa miongoni mwa wasimamizi wa baadhi ya shule, huku kadhaa wakiwakataza wanafunzi kuyavaa.
Very emotive.
Leo mbunge maalum Juma Sulekha alitaka taarifa kutoka kwa kamati ya bunge kuhusu elimu kuhusiana na msimamo wa serikali kuhusu swala hili.
Girls are being forced to remove
Hijab, yeah.
the hijab and also stop covering their legs.
Scarves on their heads. They're not allowed to wear trousers. Yeah, they can't wear trousers. They can't wear long skirts either. They're not allowed to at all. And it's not,
What do you mean covering their legs? Wearing socks?
Sorry?
What do you mean they are forced to stop covering their legs?
Mr. Speaker, according to Islamic law, a woman should cover herself. Maybe only the face can be left open and the hands.
Akimuunga mkono kiongozi wa upande wa wengi Aden Duale alitaka taarifa hii kuwasilishwa kidharura kwani imechangia unyanyasaji mkubwa wa wanafunzi wa Kiislamu.
Muslim students and don't want them to wear their scarf. The Speaker, it's not all the schools in Kenya. They are known, and I'm sure the Minister of Education is aware. If the committee, in fact through me, Mr. Speaker, we can bring an answer to this House by next Wednesday afternoon.
Mwaka 2010 mwanafunzi mmoja katika shule ya upili ya Kenya High alishtaki shule hiyo kwa kupiga marufuku uvaaji wa vazi la hijab, akihoji kupitia kwa wakili wake kuwa hatua hii inawabagua baadhi ya wanafunzi kwa misingi ya kidini. Wiki iliyopita bodi ya shule ya upili ya St. Mark's Obambo iliwaamuru wanafunzi 288 kunyoa nywele zao kwa misingi kuwa zimekuwa kikwazo kwa masomo yao kwani zimekuwa zikichangia matokeo duni. Hata hivyo, agizo hili limewakanganya baadhi ya wanafunzi kwa misingi ya kidini.
There was a school, Mr. Speaker, there was a school in Western Kenya that said for the girls to pass this year KCSE, they must all shave. Speaker, that is ridiculous. That is shameful.
Huenda swala hili likaendelea kuzua mdahalo mkali hadi taarifa kamili kutoka kwa Wizara ya Elimu itolewe. Farhia Muhammad, Citizen Nipashe.